Katika hizi siku chache tangu nije kwenye mwezi wa mwaka 2017 nafikiri au 16, maendeleo niliyoyaona katika kipindi kifupi hiki ni makubwa sana. Nataka niwaambie ndugu zangu Wazanzibari, inawezekana haya hawayaoni. Wapo watu ambao kazi yao ni kubeza tu. Hata ungembeba wapi, hata ungemtandikia kitanda vizuri namna gani, wakina mama wanafahamu. Huwa watu wapo ambao hawana shukrani, na wakina baba wanafahamu. Ukiteremka tu airport pale Zanzibar, unaweza ukaona, unajua kabisa kwamba umeingia kwenye nchi yenye uhai, tofauti sana na zamani. Zamani ukiteremka pale unavikuta vindege vidogo vidogo, labda kimoja viwili, nacho kimechoka. Leo kasimame pale uangalie, kaangalie abiria wanaofika pale, kama wametoka Ulaya huko kuja huku, maana yake huku kuna neema. Mtu anapoamua katika kipindi fulani aje apumzike hapa, maana yake ni pazuri. Zanzibar oye! Ingia hata kwenye mitaa, barabara uziangalie, angalie mataa yaliyopangwa barabarani, hayakujileta. Elimu sasa hivi inatolewa bure. Leo nimepewa heshima ya kuweka jiwe la msingi shule za sekondari za ghorofa. Ninachowaomba ndugu zangu wa Zanzibari na Watanzania kwa ujumla, tuitunze amani yetu, tuitunze sana amani yetu. Palipo na amani kila kitu kinawezekana. Palipo na amani utafanya uwekezaji kama huo wa Wazee Bakhresa na ukafanikiwa. Palipo na amani utapata watalii wengi watakao kuletea fedha.
Wito wangu kwa wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kushikamana na kushirikiana, sio tu katika kuyaenzi, kuyalinda na kuyatetea na kuyadumisha mapinduzi, lakini pia tushirikiane katika kuhakikisha kuwa malengo na madhumuni makuu ya kufanyika kwa mapinduzi, ikiwemo kuikomboa nchi yetu kiuchumi, yanatimia. Hilo kimsingi ndiyo jukumu kubwa tulilonalo sisi wa kizazi cha sasa, kuhakikisha tunaikomboa nchi yetu kiuchumi baada ya waasisi wetu kufanikiwa kuikomboa nchi yetu kisiasa.